Mwili wako ukitoa ishara hizi tano, tambua Mungu anazungumza na wewe. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara tano ambazo ukiziona kwenye mwili wako unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kuwa Mungu huwa anazungumza na watu wake, lakini asilimia kubwa ya watu hawajui kabisa ya kuwa Mungu anazungumza na wao. Leo nimekuandalia ishara tano ambazo ukiziona tu kwenye mwili wako unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anazungumza na wewe kabisa. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru sana watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu. Mungu awasaidie maisha yenu yote, awafanikishe kwenye shughuli zenu zote ambazo mnazifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa miongoni mwa watu ambao watayapata mafundisho yetu wa kwanza pale tutakapoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo yatakusaidia kabisa. Twende moja kwa moja. Ukiona mwili wako ukitoa ishara hizi tano, basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anazungumza na wewe. Ishara namba 1, kuamka usiku wa manane na ukakosa usingizi kabisa. Ukijiona inapofika muda wa usiku wa manane, unajikuta unashtuka na unakosa usingizi kabisa. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Inakuwa inaonyesha Mungu anataka kuzungumza na wewe. Ukijikuta usiku unaamka na unajikuta hauna usingizi kabisa. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakifanya makosa baada ya kuamka usiku wa manane. Asilimia kubwa ya watu wanajikuta baada ya kuamka usiku wa manane anajiona amekosa usingizi. Wengine wanaanza kuangalia movie, wengine wanaanza kujilazimisha kutafuta usingizi. Naomba nikuambie kitu cha msingi sana. Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, unatakiwa utambue kuna vitu huwa vinafanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunajua usiku wa manane kuna mashambulizi pia ambayo huwa yanatumwa kwenye ulimwengu wa kiroho ili yaweze kukupata. Lakini Mungu anapokuamsha kwa muda huu, anakuwa anahitaji wewe uweze kupata muda wa kuomba, uweze kupata muda wa kuomba ili kuharibu kila mipango mibaya ya giza ambayo ameipanga juu ya maisha yako. Lakini pia usiku wa manane ni wakati ambako wa kupokea baraka zako. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Yakobo, Mungu aliwahi kukutana na Mungu wakati wa usiku wa manane na akabadilishwa jina lake kutoka kwa Yakobo akaitwa Israeli. Ilikuwa ni wakati wa usiku wa manane. Kwa hiyo ukijikuta unakosa usingizi wakati wa usiku wa manane, muda huu huwa ni Mungu anahitaji apate muda wa kuzungumza na wewe. Muda huu ni muda ambao Mungu anahitaji akupe mafunuo kuhusiana na maisha yako. Muda huu ni muda ambao kuwa makini sana. Hautakiwi kabisa kutafuta usingizi. Muda wa usiku wa manane ni watu waliochaguliwa ambao huwa wanaamka. Asilimia kubwa ya watu huwa wanatamani kuamka usiku wa manane ili waweze kufanya maombi, lakini watu wachache sana. Unaweza kuta mtu akaweka hadi alamu kabisa ili amke usiku wa manane, akaweka hadi alamu 6, lakini asisikie alamu hata moja, kwa sababu muda wa usiku wa manane huu ni muda ambao wa watu waliochaguliwa. Ukijiona inapofika wakati wa usiku wa manane ukashangaa usingizi unakata tu kabisa, hauhisi usingizi, unajiona kabisa macho yako yamekuwa makavu, hauna usingizi kabisa. Ishara hii inaonyesha kuwa Mungu anataka kuzungumza na wewe. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu anazungumza na watu wake pia, hata muda usiku anaweza akazungumza na wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli, unataka nikakuonyeshe kuwa Mungu aliwahi kuzungumza na Samueli, ilikuwa ni wakati wa usiku. Samueli alipokuwa amelala, Mungu akaanza kumuita ili alikuwa anahitaji apate kuzungumza na Samueli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza na kuendelea, nukuu, imeandikwa, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tunajifunza ya kuwa Mungu anaweza kuzungumza na mtu wakati wa usiku wa manane. Unaweza ukajikuta pia ukakosa usingizi kabisa. Unaona hapa Samueli wakati anaitwa alikuwa anakwenda sehemu ambako alikuwa sio sauti inakotokea. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu, Mungu anapokuamsha wakati wa usiku wa manane, Mungu akuamsha wakati wa usiku wa manane kwa ajili ya kuangalia movie. Mungu akuamshi wakati wa usiku wa manane kwa ajili ya kuanza kuchati. Mungu akuamshi wakati wa usiku wa manane kwa ajili ya kuanza kusikiliza muziki. Hapana, Mungu anapokuamsha usiku wa manane anahitaji apate muda wa kuzungumza na wewe, anahitaji apate aviachilie vitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati wa usiku wa manane ukianza kujiona ya kuwa mwili wako unakosa usingizi kabisa, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Lakini pia ishara ya pili ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe, moyo wako kukosa amani kabisa. Unakuwa unaona kwenye moyo wako kuna mzigo mzito sana. Unakuwa unajiona kwenye moyo wako kuna mzigo mzito kabisa. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Ukianza kujiona unakosa amani kabisa, unakosa utulivu ndani ya moyo wako, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Ukianza kujiona ndani ya moyo wako ghafla, unashangaa kabisa unakosa amani, unashangaa kabisa unakosa amani, unakosa furaha. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 41 na mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale Farao aliwahi kuota ndoto, lakini baada ya kuota ndoto ile ilimfadhaisha kabisa, akakosa amani kabisa, akakosa utulivu wa moyo, akaanza kuhangaika kutafuta tafsiri ya ndoto hiyo. Jambo gani ambalo tunalijifunza? Ukiona moyoni ghafla umekosa amani au ukaota ndoto ukajiona umekosa amani ndani, ni muhimu kuwa kufuatilia, ni muhimu kuanza kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kuanza kujua kuna tatizo gani. Ni muhimu kuanza kumwomba Mungu. Omba amani juu ya moyo wako. Ghafla ukianza kuona moyo wako umekosa amani, ni muhimu kuanza kumwomba Mungu. Anza kuomba amani ndani ya moyo wako, usije ukapuuzia. Yamkini ulikuwa unataka kusafiri, lakini ghafla kabla hujataka kusafiri unashangaa kabisa moyo wako umekosa amani kabisa. Ni muhimu kuanza kuomba pia, na ikiwezekana kuahirisha safari hiyo, au ni muhimu kuanza kuomba mpaka utakapoona amani ya moyo amani imerudi kwenye moyo wako. Usije ukalazimisha kufanya kitu ukaona wakati ndani mwako unaona hauna amani kabisa. Usilazimishe kabisa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kuanza kuomba Mungu arejeshe amani yako. Lakini ishara ya tatu ambayo ukiona kwenye mwili wako unatakiwa utambue kuwa Mungu anazungumza na wewe ni maumivu ya mwili kwa ujumla. Unaweza ukawa unahudumia watu, lakini ghafla ukashangaa wakati unahudumia watu, na hii ishara hii huwa ni muhimu kwa wale watu ambao wanafanya huduma.
Unaweza kuwa unahudumia watu ghafla unashangaa, wakati unafanya huduma unashangaa kichwa kinauma au mguu unaanza kuuma. Ni muhimu kwenye hilo eneo unabidi uanze kusema kuna mtu anasikia maumivu labda kwenye mguu, unaanza kuomba eneo hilo. Au unaweza ukashangaa tu ghafla unaendelea kufanya huduma, ghafla unasikia moyoni au moyo unaanza kukuuma kabisa. Maana yake hiyo ni ishara inayokuonyesha kuwa kuna mtu ana tatizo la moyo ambao unatakiwa kumwombea. Unaweza ukatamka ukasema kila mmoja ashike sehemu fulani ya mwili wake ambao unasikia maumivu, alafu ukaanza kuomba. Lakini ishara ya tatu, ishara ya nne, mwili wako kuishiwa nguvu katika utendaji kazi wako. Ukijiona uko kwenye maombi ghafla ukajisikia mwili wako unakosa nguvu kabisa, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Yamkini uko kwenye maombi lakini unashangaa ghafla tu upo kwenye uwepo, ghafla mwili wako unaishiwa nguvu. Hii ni ishara ambayo inaonyesha kuwa Mungu anazungumza na wewe. Lakini ishara nyingine ya tano ni uthibitisho ambao Mungu anamtumia mtu ambaye anajibu maswali yako. Ni uthibitisho. Mungu anaweza akamtumia mtu akaja kwako akakwambia au akajibu kitu au akakwambia kitu ambacho kilikuwa kinakutaabisha sana, akakuletea habari. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kwa ajili ya kukuletea ujumbe. Ishara hii ukiona unatakiwa utambue kuwa Mungu anazungumza na wewe. Tunasema ni ishara ya uthibitisho. Mungu anawatumia watu kukuthibitishia kuwa jambo ambalo anazungumza na wewe ni kweli. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.